Gani? Form 1F. Kwa hiyo ndio maana unavuta bangi? Eh? Waambie sitovuta tena bangi. Waambie. Sitowadhalilisha wazee wangu. Sema. Ukitoa hamna. Sitowadhalilisha wazee wangu. Nitakuwa mtoto mzuri. Nitakuwa mtoto mwenye nidhamu. Haya, sema.
Nafahamu wako baadhi ya wazazi wenzetu, mtoto anapochukuliwa hatua, mzazi wa kiume anapandisha kifua, wa kike anafunua nguo kuonyesha mtoto alipotoka. Sasa mimi mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi nimekuja leo hapa, najua watu wana wanasheria, watu wana haki za binadamu, lakini kuvuta bangi si haki ya binadamu, ni haki ya watu wapuuzi. Na bahati nzuri, wakati nakuja huku nimeshamwambia katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na kwenda huku, na lazima nichukue hatua. Namshukuru sana katibu mkuu, na yeye of course hilo nilitegemea tu kwamba atasema mkuu, mimi nakupa baraka zote, kwa sababu watoto wa Kiswahili pengine tulizoea kuchezea bako, ndo mambo mengine yenu. Tulifikiri kwamba serikali bila ya kufanya hivi ingeliweza watoto kusoma kwa utulivu bila ya wahaka na wasiwasi, lakini inaonekana dhahiri kwamba mnatumia nafasi hii vibaya. Ndio maana tunazo taarifa baadhi ya wanafunzi akifanya kosa, akiambiwa lete kitu fulani adabu yako, analeta na cha siku ya tatu na cha nne. Watoto wetu mnaonekana baadhi yenu nidhamu hamna na hamuheshimu walimu wenu, na inaonekana hamuheshimu hata wazazi wenu. Sasa nije kwenye mada. Ninayo taarifa na nimekuja kwa ushahidi kwamba kuna kijana amekamatwa na bangi mfukoni. Hivi nyie umri wenu mna mtu ambaye angalau kafika miaka 30 yumo? Walimu, jambo hili limenisikitisha sana. Sitaki ni walaumu walimu kwa sababu tuna pande tatu kwa mbili. Tuna pande ya mwanafunzi, tuna pande ya mwalimu na tuna pande ya mzazi. Ndio maana nimemwagiza mkuu wa wilaya mwite na mzazi wake. Nimeambiwa baba anaumwa. Ningefurahi sana hapa nikamuona baba. Sasa nimeambiwa kwamba wako wanafunzi wanajishughulisha na mihadarati. Aibu kubwa, aibu sana kwa mwanafunzi wa form 1, form 2, form 3, form 4 na kuendelea, ambaye tunamtegemea, tunamuandaa kijana huyo kwa mtihani, na pengine mzazi wake anamdanganya nyumbani kwamba anakuja skuli anasoma vizuri. Wito wangu, nimemwita leo mzazi mmoja, lakini wito wangu kwa wazazi wenzangu wote ambao wana watoto maskuli, lazima tufuatilie watoto wetu, na lazima watoto tuhakikishe wanakwenda wakirudi skuli kama vile ambavyo sisi tunataka. Lazima tuwasaidie walimu. Nafahamu wako baadhi ya wazazi wenzetu, mtoto anapochukuliwa hatua, mzazi wa kiume anapandisha kifua, wa kike anafunua nguo kuonyesha mtoto alipotoka. Sasa mimi mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi nimekuja leo hapa, najua watu wana wanasheria, watu wana haki za binadamu, lakini kuvuta bangi si haki ya binadamu, ni haki ya watu wapuuzi. Ni watu ambao hawafikiri mbele kwa hatima yao.
Tumekuja kuyasema maneno haya skuli ya Mwanakwerekwe C, lakini na maeneo mengine. Ndiyo maana utovu wa nidhamu huu unaofanywa na wanafunzi unapelekea mpaka serikali inajenga, mwanafunzi anabomoa ukuta. Juzi ametokea Kiembe Samaki, walimu wanawaogopa wanafunzi, imefikia stage hiyo. Nataka nikwambieni nyinyi wanafunzi nyote, hakuna mwamba hata mmoja. Mimi kwenu nishapita moto, lakini bangi sijavuta, sigara sijavuta, wala sijatumia madarati yoyote. Nyinyi hapa mlokuweko mmevaa uniform hizi, nataka pepo. Pepo utaipata bila kufa. Kufa kwenu ni kusoma, kuhakikisha mnatengeneza hatma za wazazi wenu. Nani hapa kwao kashahidiwa ekari? Nani kashahidiwa maduka na majumba hapa? Nani kwenu kashahidiwa? Maana tujua anasoma kwa raha. Yupo? Sasa nataka nikwambieni, kama kuna kijana ndani ya maskuli yenu anafanya mambo haya, walimu msisite kuwachukulia hatua. Walimu wangu, acheni hofu. Mimi mkuu wenu wa mkoa nitakuwa mtetezi wa kwanza, so long as kwamba huyo kijana umempa adabu inayostahili. Hatuwezi kuleana leana mtoto wa miaka mingapi? Miaka 9, miaka 12, miaka mingapi? Miaka 13. Hivi leo ameshakuwa ana uwezo wa kuja hapa skuli akawa na bangi kwenye mifuko. Tusilose confidence walimu. Nyinyi mna dhima kubwa ikiwemo na hili katika kusimamia watoto wetu. Kijana nimemhoji pale, anasema nimeokota. Kwa nini asiokote pesa? Kwa nini asiokote jiwe akatia mfukoni? Lakini ana reference nyingi ambazo walimu ameniambia. Sasa nitamwita kijana yule, hebu mlete huyo mtoto, njoo hapa. We mama yako skuli ukiondoka, ukija huko anakuelezaje?
Kutokana na mabaya.
Kutokana na mabaya.
Ehe.
Bangi nzuri. Kwa nini ukatia mfukoni?
Nimeiokota, mimi niko kwenye kuiokota.
Umeiokota bangi.
Ehe.
Kwa nini usiokote pesa? Hiyo simu kwa nini uliiba simu?
Sijachukua simu.
Jibu, jibu hapo. Sasa leo nataka nionyeshe mfano, na nikisikia mwanafunzi yeyote nitafanya hivi au zaidi ya hivi. Leo nataka iwe fundisho. Mmekuja hapa skuli msome, mmekuja hapa kwa kufikia malengo ya wazazi wenu. Panda kwenye meza. Matakoni, matakoni. Yanatosha.
Sivuti. Sitavuta tena bangi.
Form 1 gani? Form 1 F. Kwa hiyo ndio maana unavuta bangi. Eh? Waambie sitovuta tena bangi. Awaambie. Sitowadhalilisha wazee wangu. Sema. Ukitoa hamna. Sitowadhalilisha wazee wangu. Nitakuwa mtoto mzuri. Nitakuwa mtoto mwenye nidhamu. Haya, sema.
Mkuu wa mkoa nipeleke kituoni.
Unawaahidi wenziwe? Mmemsikia huyo? Mmemsikia? Mwambie tena.
Mkuu wa mkoa nipeleke kituoni.
Sema kuanzia sasa nitakuwa mtoto mwema. Haya, mwambie.
Kuanzia sasa nitakuwa mtoto mwema.
Nitakuwa mwadilifu.
Nitakuwa mwadilifu.
Waelekee wenzio huko. Hawataka mikwaju tena kulasa. Haya, nitakuwa mwadilifu, mwambie.
Nitakuwa mwadilifu.
Nitashuka.
Ile limeeleweka, na mimi ni kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na yote mliohudhuria, hili tumeligundua na yapo mengine tutaendelea kuwagundua na kuweza kufikishieni ili mradi shule yetu iweze kusafika. Kwa hilo tupo pamoja na nyinyi. Lakini pia pande zangu na wadogo zangu, jamani, ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana ambapo kwamba shule yetu tunaingiza. Tujitahidini kwamba kila mmoja awe na uzalendo na shule yetu ya Mwanakwerekwe C. Nilikuambia kwamba ama niliwahi kuambieni Mwanakwerekwe C ni nyumba yetu ya pili. Kwamba unatoka nyumbani unahakikisha kwamba unaenda nyumba ya pili ambapo kwamba unaenda kupata kitu muhimu zaidi ambacho kama ni elimu. Kwa hiyo tuweni hivyo. Kwa kumalizia na hapo, mkuu wa mkoa, kuna jambo kidogo linanikerekete katika nafsi yangu, ningeliomba nichukue nafasi hii kukuambia mmefanya jambo zuri, nikupongezeni hilo, lakini mazingira yetu ambayo kwamba tupo Mwanakwerekwe C sio rafiki. Ukiangalia shule hiyo madirishani unakuta kwamba kuna madirisha ambayo kwamba amekaa sio sehemu yake. Kwa mfano ukiangalia juu kule unaona kwamba kuna dirisha jingine, jambo ambalo kwamba kuna jambo ambalo kiasi fulani linachochea vitendo vya uhalifu kuweza kufanyika. Kwa kikubwa ni kuombe kwamba, na zaidi ukiangalia wiki moja nyuma tumepokea wanafunzi wa form 5 wapya, lakini kama utakuja utaenda kuangalia hali ambayo kwamba wanakaa darasani sio hali nzuri, kwa sababu darasa lina wanafunzi takriban wanafunzi 90 ambalo kwamba haliwezekani kuweza kwa wanafunzi wale kukaa sehemu moja. Kwa hiyo ningelikuwa sana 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 jambo hili, kwa vile naamini kwamba ndio mwajibikaji mkuu wa mkoa na tupo katika mkoa wako, utuahidi sasa hivi, kwa vile naamini kwamba serikali hii sawa, naamini kwamba serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Mwinyi ni serikali ambayo kwamba inatatua matatizo na inahitaji matatizo kutoka kwa raia waweze kuyatatua. Kwa hiyo tuko katika matatizo makubwa sana, mazingira ambayo kwamba tupo sio rafiki.